Upande uchapa makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Gospel Time ni kipindi pendwa kabisa kinachokusogezea habari za Injili.
Leo ninatangaza kwa jina la Yesu yale ambayo yalikuwa yamefifia katika mkoa wa Songwe yaanze kuchanua.
Upande uchapa makofi kwa Bwana Yesu.
Ni mkutano mkubwa wa Injili kutoka kijiji cha Mahenje, mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, kwa mchungaji mwenyeji Daudi Kijalo. Na hili ni mojawapo kati ya matawi ya kanisa la Sinai Missions International. Hapa ni Mahenje, unaweza ukaliita Sinai Pentecostal Center Mahenje. Mungu atukuzwa katika eneo hilo la tukio, watu wabarikiwa. Hakika watumishi wa Mungu wamtukuza Mungu kwenye viwanja hivi vya eneo la tukio. Fuatilia makala hii fupi, utabarikiwa.
Bwana ni mwema, ni mwema. Nitakwenda kwa miguu kutangaza wema wako, nitapiga kelele.
Kwaya mbalimbali za tumbuiza eneo la tukio zikimwinua Kristo Yesu. Hata hivyo, waimbaji binafsi watumbuiza eneo la tukio. Lengo la mkutano huu ni kumwinua Kristo Yesu na kumhubiri Kristo Yesu ambaye ulimwengu mzima umemfahamu kupitia watumishi wake. Na hapa Mahenje wanatakiwa wajue Yesu yu hai. Hivyo watumishi wa Mungu wakaweka mkutano huu kwa ajili ya kumtukuza na kumhubiri Kristo Yesu. Endelea kufuatilia. Ni Mahenje, ndiyo mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, Tanzania.
Twende kwa pamoja.
Zipo kwaya nyingi sana na hii ni kwaya ya Sinai kutokea Tunduma. Endelea kufuatilia, utabarikiwa na makala hii fupi tuliyokuandalia kutokea hapa studio zetu CB Production, Dar es Salaam.
Na sisi tuko humo
Kwaya ya Sinai kutokea Tunduma.
Nilikuwa mwaminifu sana kutoa mafungu ya kumi. Mungu atakushangaa wewe, atasema mimi sikufahamu wewe, akakataa.
Sio kazi yangu kutimiza neno la Mungu. Kazi anasihi kwa kinywa changu. Kwa hiyo sitaki kusema maneno yangu.
Hata hivyo, mtumishi wa Mungu Felix Hasungu alitoa neno lenye nguvu kutoka kwa Mungu likisisitiza kwamba sio kazi yake kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Hii inaonyesha ya kwamba watu wote walioko katika kijiji hiki cha Mahenje, Mungu anaenda kutimiza mapenzi yake juu yao, na ndiyo maana Mungu aliwatuma watumishi wake eneo hili ili afungue watu wake. Sikiliza mahubiri haya.
Mtumishi wake anasihi kwa kinywa changu. Kwa hiyo sitaki kusema maneno yangu, kwa kuwa nimekuja hapa kutimiza mapenzi ya Mungu. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu yale ambayo yalikuwa yamefifia katika mkoa wa Songwe yaanze kuchanua. Amina ziko wapi? Kama kuna mambo yalikuwa yamezibwa na adui, kwa jina la Yesu yaanze kufunguka, tuyaone na tuyafaidi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kama kuna vijana maendeleo yao yalikuwa yamefungwa kwa sababu kuna aliyenena kwa jina la miungu, leo nimekuja kwa jina la Yesu, hiyo miungu iwaachie vijana wafanye biashara, wafanikiwe, Songwe iinuliwe. Kuna mtu nanielewa? Sema amina. Kuna mtu nanielewa? Sema amina. Kuna vijana wazuri lakini kila wanachokifanya hakifanikiwi. Kuna wakina mama wazuri lakini kila wanachokifanya hakifanikiwi. Wanataka waanze kuwa mafundi cherehani, wateja hawapo, watu hawana hela. Shetani amekamata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu aachilie pesa ziwafikie watu, wapeleke kwa wafanyabiashara, wapeleke kwa mafundi cherehani. Amina ziko wapi? Kuna mtu hataki pesa hapa? Wote tunataka pesa, simseme amina. Na sihubiri injili ya pesa, ila ninamhubiri Yesu Kristo ambaye alisema vitu vyote ni mali ya Baba, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kama kuna madini duniani, Yesu ana mamlaka nayo. Kuna mtu nanielewa? Sema amina. Kama kuna wizara nyingi Tanzania, kuna wizara ya elimu, kuna wizara ya madini, kuna wizara sijui ya nishati imefanya nini, kuna wizara ya ofisi ya rais. Wizara zote ziko chini ya Yesu, maana ndiyo mwenye mamlaka dunia nzima. Hata rais wa Marekani yuko chini ya Yesu, hata marais wa Uarabuni wako chini ya Yesu. Kwa hiyo ninaponena maneno haya, shetani anaelewa kwamba Yesu ndiyo mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Ninatangaza namna hii, pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Na ninaposema namna hii, kumbuka biashara ulioanza kufanya, kumbuka shamba ulioanza kulima, kumbuka kazi ulioanza kufanya. Sizungumzi kwa habari ya masikini wanaolala masaa 24 wanashinda kuangalia sizoni. Sizungumzi kwa ajili ya hao.
Mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Gospel Time, hongera na asante kwa kufuatilia makala hii fupi. Ulikuwa pamoja nami Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTTV CB Production. Nimekusogezea makala hii ya mkutano wa Injili kutokea hapa Mahenje, mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Naamini umebarikiwa. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Gospel Time. Tutazidi kukusogezea habari motomoto za Injili. Hapa ni Mahenje. Tutaenda mikoa yote Tanzania, na hili ni kanisa la Sinai Missions International, matawi yake yaliyopo mikoa mbalimbali. Tutakusogezea habari zote za Injili na hakika utabarikiwa sana. Kutokea jijini Dar es Salaam, jina langu naitwa Samson Simon, ukipenda niite Peacemaker au Apostle Samson. Barikiwa, asante. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook andika KSTTV, YouTube andika CB Production. Pia usiache kutufuatilia kupitia WhatsApp status 0788525913. Naamini utabarikiwa sana. Endapo unahitaji tukutangazie biashara yako, basi utajitolea, yaani utatoa kama baraka tu na sio malipo. Unaweza ukapiga namba hiyo, tutakutangazia biashara yako. Pia tutatangaza huduma yako na Mungu atazidi kukuinua viwango vya juu sana. Endapo utataka turushe habari za huduma yako, utaweza kupiga namba hiyo pia, na Mungu atakuinua viwango vya juu zaidi. Hatutozi fedha kutangaza huduma, bali wewe utatoa kama baraka tu ulizonazo. Hatuna kiwango cha kutoa wala kukuwekea masharti yoyote, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, na wewe onyesha moyo kusapoti kazi hii ili Mungu atukuzwe Tanzania yote na duniani kiujumla. Asante, endelea kutufuatilia. Bye bye, Mungu akubariki sana.
Kushangaa wewe, atasema mimi sikufahamu wewe, atakataa. Mungu atakushangaa wewe.
Neno la Mungu. Kazi yangu ni kuwaambia mapenzi ya Mungu yanasemaje, na Mungu anashuka kuyatimiza, na mioyo ya watu itapokea jambo jipya. Ninajua Mahenje kuna watu wengi wameitabiria. Inawezekana kuna waganga wa kienyeji, kuna watu walienda kwao wakawatabiria, kwa sababu wamewatabiria na wanaishi Mahenje, kuna mambo yakatokea Mahenje kwa sababu ya unabii wa waganga. Leo tumekuja kwa jina la Yesu, tunatabiri kwenye viwanja hivi ya kwamba Mahenje inaenda kubadilika, miungu inaenda kunyamaza kimya, na Mungu aliye hai anaenda kuinuliwa. Wakachekwa na ndugu zao, wakaonekana wasiofaa, wakaonekana wasio na mission wala hawana vision, lakini waliendelea kumtegemea Mungu pamoja na kuchekwa. Wakati ulipofika, geukia jirani yako mwambie, wakati ulipofika Mungu akaamua kuwainua.
E Mungu wangu wewe
Unaweza ukanyosha mikono yako juu.
wastahili sifa za moyo wangu Baba, na kuabudu wewe, uliniumba nikuabudu,
Tunapoendelea kuabudu, unaweza ukanyosha mikono yako juu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya mji wa Mahenje.
na kuabudu
We
e Mungu wangu, oh, na kuabudu e Yesu, imba wastahili
na kuabudu. Wastahili.
sifa za moyo wangu Baba, na kuabudu, uliniumba mimi na kuabudu, mimi ni mali yako Baba,
Haleluya. Asante.
na kuabudu Yawe Yesu.
Watu wa Mahenje tuseme Baba Mungu.